Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na maboresho yake ya mwaka 2019 ina mamlaka ya kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kipengele cha kwanza hadi cha 8 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Mnamo Julai 22 mwaka 2024, Bwana Sefu Kasim Kisauji aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kujihusisha na ukiukwaji wa maadili akiwa kama msanii aliyesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa usajili namba BST 9684-2023-2154. Ukiukwaji huo wa maadili ni kinyume na kanuni ya 25 kipengele cha 6 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 na mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa wa mwaka 2023. Baada ya baraza kujiridhisha kuwa alitenda kosa la kimaadili, limefikia maamuzi yafuatayo: kumfungia kutojihusisha kufanya kazi yoyote ya sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai 22 mwaka 2024, lakini pia kumtoza faini ya shilingi milioni 3 kwa kutenda kosa la kimaadili na anatakiwa kulipa faini hiyo ndani ya siku 7 kuanzia Julai 22 mwaka 2024. Baraza limekwisha kutoa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana kwenye tovuti ya baraza hilo. Hivyo ni jukumu la kila msanii, mdau wa sanaa na jamii kuzingatia maadili katika kazi ya sanaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.